Mengine tutaongea mengi. Okay, kwa wageni wote waliyetutembelea, wana Masaba, tuinue mkono, tuambie karibuni tena na tena, toa hiyo sauti, karibuni tena na tena. Sasa ninataka niingie kwa ujumbe, kwa sababu nikisema kurudia yote da kweli nitaweza, lakini pokeeni tu shukurani kwa hii kazi ambayo tunayoiona. Niko na ujumbe ambao Bwana amenipea. Aya, asante. Nimepata hiyo ripoti, tutaishughulikia. Na katika hali hiyo, wakati nimekuwa mbele zake Mungu na hata kumuuliza Mungu, nataka niseme nini? Jana ndiye Mungu alinena nami na akanipea ujumbe, na ninajua nitatumia dakika chache ili kulete ujumbe huo. Maana yake pia ninataka ubarikiwe. Wale ambao tulikuwa na wao wakati wa asubuhi, wakati tulipokuwa pamoja na Reverend Simon, yeye ndiye aliyetuhubiria katika ibada hiyo, na Bwana akamjarishia, akaja na ujumbe ambao ulikuwa na utamu na ulikuwa na nguvu zake, ulikuwa na uwepo wake. Na kama mimi pia nilisikia nimebarikiwa, nimepata hata kijana wetu Dani alisema amebarikiwa, na wale wengine ambao walihudhuria our first service, hata hawa pia walipata kubarikiwa. Na unajua alitangulia kuongea na Kikikuyu, na si rahisi sana Reverend Simon aongee na Kikuyu, na akasema ile maneno anasikia iko ndani mwake ilikuwa na kichwa hiki ya kwamba Ngai niwe hinya wakwa, Mungu ndiye nguvu yangu. Aliongea maneno mengi sana kwa sababu alitusomea kitabu ya Esteri na akasoma maneno ambayo ilikuwa inasingiziwa jamii hiyo wapate kuuawa, wapate kuteswa, lakini Mungu yeye mwenyewe alikuja akasimama katika nafasi, na wakati aliposimama katika nafasi kuna kitu alichokifanya. Hivyo akasema nguvu zake Mungu za kubadilisha. Yaani ni nini najaribu kusema? Wakati tunapokaa pamoja na Mungu kuna nguvu zake Mungu zinazobadilisha. Praise the Lord. Yaani wewe mwenyewe utaweza kukaa kama jamii hiyo ambayo ilikaa katika sehemu fulani siku zile za Biblia, na kukawa kuna maadui waliojaribu kuwainukia, na sana sana ikaonekana kana kwamba watanyamazishwa, but kwa sababu walimwamini Mungu mwenye nguvu ya kubadilisha, Mungu alikuja akabadilisha. Nawe vile vile utaweza kuwa na mambo kama yenye ambayo yalikumba jamii zile, lakini Mungu ndiye ako na nguvu ya kubadilisha. Si useme hivyo, Mungu ndio ako na nguvu ya kubadilisha. Nikisema chochote kile, urudie hivyo, Mungu ndiye ako na nguvu ya kubadilisha. 1, 2, 3. Mungu wakati wa mateso, si useme jamani nyakua, nasema unyakue, nasema wakati wa mateso Mungu ndiye ako na nguvu ya kubadilisha. Wakati ninapodharauliwa, Mungu ndiye ako na nguvu ya kubadilisha. Wakati maisha yangu imeenda chini, Mungu ndiye ako na nguvu ya kubadilisha. Wakati maadui wanapokuja na ninawaona, Mungu ndiye ako na nguvu wa kubadilisha. Angalia mwenzako, mwambie tazamia na udumu kwa huyo Mungu. Asante, hivyo ndivyo ilivyokuwa, na ninajua bila shaka hata nawe pia umebarikiwa katika sehemu hiyo. Nataka ifunguliwe Biblia katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango ni wa namba 4. Wafalme wa Pili mlango ni wa namba 4. Amanu afanye haraka sana.
Tembee mpaka mstari wa namba 13. Tutasoma tu mstari michache mpaka mstari wa namba 17, na kwa sababu uko mahala pale na ungeliweza kuandika kichwa cha ujumbe, kutoondoa imani yako kwake Bwana Mungu wa matumaini yako. Kutoondoa imani yako kwake Mungu wa matumaini yako. Naomba ungeliandika jambo hilo, lingelikuwa ni nzuri sana. Kutoondoa imani yako kwake Bwana Mungu wa matumaini yako. Ina maana mambo mengi itaweza kukujilia. Lengo kubwa ni ipate kuondoa imani kwake huyo unayemtumainia. Lakini wakati nimekuwa mbele zake Mungu na kumuomba niseme nini, hayo ndiyo maneno aliyoyaweka ndani mwangu, kutoondoa imani yako kwake Mungu wa matumaini yako. Najua kuna mambo mengi mwanadamu hukutanika nayo, na kati ya mambo ambayo pia mtu anakutanika nayo, lengo kubwa ya mambo hayo ni iondoe imani. Imani iondoke kwake Mungu, na huyu Mungu ndiye Mungu wa matumaini yako. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani hata kama utaweza kusahau na yale maneno mengine nitaweza kuyaongea, naomba tu ubaki na hiyo andiko hilo ama kichwa hicho. Maana yake ni nini? Kuna mambo mengi utakutanika nayo yenye yanataka uondoe imani yako, na kuondoa imani yako ni kwa Mungu wa matumaini yako. Namuona Pastor Dan wakati aliposimama na kutuletea ujumbe, nilisikia kana kwamba anataka kuongea ile mambo Bwana aliyoiweka ndani mwangu aliposema, sasa nataka tusome kitabu cha Wafilipi 4. Sasa nikasema sasa ile ndio ninataka niongee, Mungu iko namna gani? Maana yake unaposoma ule mlango wa Filipi mlango wa namba 4, unafika pale mstari wa namba 6. Mstari wa namba 6 unasema namna gani? Msikajisumbue kwa jambo lolote, bali kwa kuomba na kusali pamoja na kushukuru haja zenu zijulikane na Mungu. Na unapofika mstari wa namba 13, neno la Mungu linasema namna gani? Tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Imagine tu wakati umesema hivyo, hayo ni maneno ya imani ya kwamba ninaweza. Ukiwa barabarani unaweza, ukiwa kwako nyumbani unaweza, mambo iwake kama moto unasema unaweza. Aha, hata ninaona watu waninao wakati walipofurugwa na kukorogwa, ninaona tulizidi kuwatia moyo na kusema tunaweza. Na hawa washirika wangu ninakumbuka wakiniambia tumepewa deadline, lakini hata kama walipewa deadline, mungali muko ama mmeondoka bado. Kwa sababu gani? Tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kitale imeharibika, michafuko imekuwa mingi, lakini kanisa ambalo mtumishi wa Mungu nadhani ni Suleimani aliloliona baada ya hekalu kuwa imejengwa, neno la Mungu linasema na itakuwa watu wanaoitanishwa nao watakapopenya na kuingia katika ile hekalu yenye inaitanishwa na Mungu wetu wa mbinguni, waombe chochote kile Bwana atafanya. Hata vile ambavyo tuko Kenya si ni neema ya Mungu, hata vile tuko Kitale ni neema ya Mungu. Najua kuna wakati wa michafuko, naamini lazima wae. Wewe kama hujaona, kuna siku niliona hivyo. Hata tulikuwa hapa kwa kanisa, unaona mtu mwingine na kuangalia na sura ingine mbaya, sababu haoni kana kwamba unafaa.
But kwa sababu sio yeye alikupea, ni Mungu alikupea. Kumbatiaga yale ambayo Mungu amekupea, na uwe unayashuhudia, na uwe unasema mimi si wa kuondoshwa, mimi ninakaa. Atukuzwe Bwana Yesu. Nabii Isaia kuna maneno aliyoyanena wakati alipoongea kuhusu maisha ya wanadamu. Wasomi wa Biblia wanakumbuka penye Biblia huwa inasema mtajenga nyumba na mtaishi, mtapanda miti ya matunda na mtakula. Kwa sababu gani? Hamtajenga mtu mwingine aishi, lakini wewe mwenyewe utaishi. Hamtapanda miti ya matunda. Mtu asemange hii ni mimi nitamiliki. Wewe nakwambia ukuta ya moto itatawala. Kuna mambo watu watajaribu na haitawezekana. Ni kwa sababu gani? Ndani mwako Bwana ameweka imani, na hiyo imani ndio inatafutwa mchana na usiku. Hivyo ujumbe huu wa leo ni kutoondoa imani yako kwake Bwana Mungu wa matumaini yako. Okay, sasa weka hilo andiko jamani, tusome tu kwa haraka. Ni kitabu cha Wafalme mlango ni wa namba 4, mistari hiyo michache. Simama tu hata angalau jinyoshe kidogo tunaposoma hii maneno, na ninajua ya kwamba ujumbe huu ni wako katika jina la Yesu Kristo. Naposema 1, 2, 3, angalia hii maandiko yetu katika wall inasema namna gani? Akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umemtusa sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kamanda? That one is very beautiful. Au kamanda. Ambia mwenzako Jehova ni kamanda na hawezi kulinganishwa, na anaposema ndio hakuna wa kusema hapana. Tingiza kidogo akusemee ndio. Inasema namna gani? Au kamanda wa jeshi. Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mimi mwenyewe. Ambia mwenzako Mungu wetu ni wa kupanuka. Haha, mwambie tu Mungu wetu ni wa kupanuka. Na kama kuna mahala umekaa sana baada ya mahubiri haya, ninaomba upange mizigo, unaondoka mahala pale. Kuna hema tutabomoa, kuna mambo tutafanya katika ulimwengu wa kiroho. Okay, tusonge hiyo mstari mwingine inasema namna gani? Akasema basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Angalia mwenzako kumwambia, ninajua umejaribu na inaonekana umefika mwisho. Mwambie tu Mungu haangaliagi muda, na mwambie Mungu haangaliagi umri. Vile ulivyo Mungu atakuja. Na ukiona kana kwamba umechelewa, amini Mungu atafanya nini? Atakuja. Mstari ambao ni wa 15 unasema namna gani? Akamwambia kamuite, naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Mwambie kuwa mtu mtiifu sana, nisaidie kuwa mtu mtiifu sana. Usiwe unatembea peke yako, tembeana na Mungu na mtumishi wa Mungu. Ukitii hiyo sauti, sema hivyo, wewe utasonga mbele. Ninaomba kuwe kuna watu watasonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Mstari ambao unafuatilia akasema panapo wakati huu. Hebu rudia tena jamani.
Ya mwana akasema namna gani? La, Bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Atingiza mwenzako, mwambie aondoe roho ya mashaka na wasiwasi.